Na hii ndio sababu ya Zuchu kutupiwa makopo akiwa stejini, yani raia wa Mbeya hawakutaka ujinga kabisa, lakini sasa tumekuja kugundua kwamba kumbe Zuchu aliyataka mwenyewe. Pamoja na kwamba viongozi wa nchi, watu wengi, wasanii wamekemea kitendo hiko cha wanambeya kumrushia makopo Zuchu, lakini hii ni sababu iliyofanya Zuchu atupiwe makopo. Mimi na wewe nataka twende pamoja tukaangalie kilichomfanya Zuchu atupiwe makopo halafu akaanza kumind. Ukiangalia vizuri hapo mwanzoni wakati anaanza kuimba mambo ya Hani, amenyoosha kidole cha kati kuwaelekea mashabiki, kitu ambacho walikasirishwa nacho na kuamua kuanza kurusha makopo mara tu baada ya yeye kufanya kitendo.
Subiri, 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 subiri. Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage? Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage wewe? Kwa nini unarusha kitu juu ya stage wakati unaimba?
Baada ya hapo makopo yaliendelea kumwandama hapo stejini kama ambavyo umeona hapo, alivyoita tu wauni, kopo lingine likarushwa.
Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Kwa furaha huko. Kwa nini mrusha vitu juu ya stage?
Hata wakati ambapo alikuwa anaendelea kuuliza kwamba kwa nini mnaendelea kurusha vitu juu ya stage, lakini watu bado walikuwa wanaendelea kuvirusha hivyo vitu juu ya stage, kumaanisha kwamba hawajali lolote.
Kwa nini mrusha vitu juu ya stage yani?
Endelee wanangu, naomba mtulie, burudani iendelee. Naomba mtulie, burudani iendelee. Sawa wanangu? Oi.
Kama unavyoweza kuona hapo stage imejaa makorokoro ambayo wana Mbeya waliarusha, mwenye kurusha eboebo, mwenye kurusha kiatu, mwenye kurusha kopo, kila mmoja alirusha kile ambacho alikiona yeye kiko sahihi kwake. So, taswira kamili ya kilichotokea ndio hii, kwa japokuwa awali zilikuwa zinapostiwa video fupi zikiwa hazionyeshi mwanzo wa sababu ya video. Of course kuna baadhi ya watu walisema kwamba Zuchu aliwachokoza kwa baadhi ya maneno yake aliyozungumza wakati anaingia Mbeya, lakini kwa upande wangu mimi sioni kama kulikuwa kuna tatizo kwa maneno ambayo Zuchu aliyozungumza, kwa sababu alikuwa tu anaweka awareness na kuambia wana Mbeya wawe na utulivu wakati wa show ikiendelea, kwa sababu anawajua wana Mbeya ni wakorofi. And of course kimetokea kile kile ambacho alikuwa na wasiwasi nacho, lakini hawakurusha yale makopo, viatu kwa sababu ya hiko ambacho watu wengi wanadhani, lakini hiyo ndio sababu kubwa ambayo nimekuonesha kwenye video clip moja ambapo inaonesha Zuchu akionesha kidole cha katikati kuelekea mashabiki. Mpaka sasa hivi bado sijaelewa ni sababu gani ilimfanya Zuchu aweze kuonesha kidole kile, ama kulikuwa kuna ulazima gani wa Zuchu kuonesha kile kidole, kama ndio vibe ama ni kitu gani. Sasa kidole kinahusiana vipi na kuimba, kinahusiana vipi na show? So watu wakawa wamepanic na kumind. Sasa kwa sababu kulikuwa hakuna mtetezi wa kuweza kutoa sauti, kupaza sauti kusema kwamba hatukupendezwa na kitu fulani, basi wana Mbeya wakajikuta wako matatizoni na kila mmoja akawa anawasakama na kusema kwamba wana Mbeya hawana adabu. Sasa baada ya lile tukio niliona pia kuna mtu mmoja, kada mmoja wa siasa. Kada ni watu wa CCM ama ni nani? Anyway, ni mwanachama wa chama fulani akawa ametoa maoni yake juu ya hilo sakata, akasema hao watu waliorusha makopo wana kila sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu haiwezekani wewe ukiwa kama kioo cha jamii kila siku kazi yako wewe ni kuongea, kufanya vile vitu ambavyo unaagizwa tu na baadhi ya watu, sitaki kwenda in deep, lakini swala la kupazia sauti wananchi katika mambo yao, kero zao, unakuwa haufanyi hivyo. So inawezekana wananchi nao pia wanapata hasira na wasanii wao kwa sababu hawawapazii sauti. Hiyo ni baadhi ya maoni ya watu pia kutoka Katika mitandao ya kijamii wakawa wameona labda kuna jambo ambalo wananchi wameona sio zuri. Kwa nini nyinyi wasanii mna numbers nyingi, mna influence kubwa, kwa nini hamtumii hiyo nafasi yenu kupaza sauti ya jamii ikiwa ninyi ni vioo vya jamii? Sasa raia wanaanza kuwa na hasira na ninyi. Leo wameanza kukurusha makopo stejini, lakini kesho watakuja ku unfollow nyie wote na ngoma zenu zisisikilizwe, ndio kitakachofuata endapo kauli hii itakuwa na ukweli wa aina yoyote ama itakuwa ina make sense kwa namna moja ama nyingine, basi inawezekana kuna kutakuja kutokea anguko kubwa sana la wasanii, kwa sababu wananchi inaonekana wanatamani kuwa pamoja na vioo vya jamii wao. Sasa vioo vya jamii wenyewe ndo kama hivyo tena, wao hufanya wanachoambiwa. So Zuchu ilimbidi ashuke stejini mapema sana, hakumaliza hata show yenyewe, akawa ameondoka. Na yote hiyo ni kwa sababu ya kuhofia sije akaendelea kutokea makubwa, maana wameanza kurusha makopo, wakarusha viatu, kilichofuata wangerusha mawe kabisa ama vitu vizito vya kuweza kumsababishia matatizo mengine. So akaamua zake kushuka na kuendelea na maisha yake. Lakini kutoka katika maoni yangu mimi nadhani wananchi tujitahidi sana kushikilia hasira zetu na mioyo yetu jamani. Hawa wasanii na wao pia ni binadamu jamani. Bwana, na wao ni watu. Kwa hiyo tujitahidi kujicontrol katika emotions zetu. Unajua kuna wengine wana hasira, kuna wengine wanaingia tayari washapuliza vitu vyao, wengine washakunywa vitu vyao ambavyo vimewachanganya ubongo. Sasa na wewe msanii ukija ukawachokoza kidogo umeisha. So kwa mashabiki tujitahidi kuhold hasira zetu, lakini pia wasanii tujitahidi sana kukuwa na respect kwa watu. Huwezi tu kutokea out from nowhere ukawanyoshea kidole cha kati mashabiki zako ambao wamekuja kwa ajili ya kukusupport na kukusikiliza. Na ndio maana hata baada ya Zuchu kuweza kuuliza kwamba wewe, akampoint kabisa mtu pale akamwambia wewe, kwa nini unarusha vitu stejini, lakini bado waliendelea kurusha. Ndio kama alichochea moto pale, kwa sababu kutokea pale watu waliendelea kurusha vitu vingi zaidi, na sio chupa tu. Tumeona stejini pale viatu, wengine sijui wamerusha vitu gani viko pale stejini. Kwa hiyo tuwe makini sana na hivi vitu, kwa sababu inaweza kuja siku moja likatokea janga kubwa zaidi, tukasikia mengine makubwa zaidi jamani. Umerusha jiwe limeenda limemkuta jichoni, na kama mnavyojua jicho ndio taa ya mwili jamani. Si mmemkosesha mwenzenu haki yake ya kuishi akiwa anatazama na macho yote mawili. So na wasanii ndio hivyo, muwe makini sana na mnayoyafanya. Tofauti na hapo yatakuwa yanawakuta makubwa sana stejini. Lakini pia hili swala la huyu mtu aliyependekeza kwamba wasanii wawe ndio sauti ya umma, mimi nadhani pia ni jambo zuri sana endapo wao watakuwa ni wasemaji, au sio bana, watakuwa wasemaji wa jamii ambayo inawazunguka, basi hilo litakuwa ni jambo shwari kabisa. Kuna matatizo mtaani, zungumza kwa niaba ya wananchi. Kuna shida hii na ile, zungumza, usisubiri tu mpaka eti fulani kasema ndio unaona okay, ili inaweza kuzungumzika. Binti wa Yombo amebakwa, okay, ili inaweza kuzungumzika. Lakini mengine mimi sina la ziada guys, niwatakie wakati mwema. Bye bye.